Asante.
Ukosefu wa fedha za kufanikisha utafiti kwenye vyuo vikuu mbalimbali nchini umetajwa kuwa changamoto kubwa inayolemaza juhudi za wataalam na wanafunzi kuendeleza utafiti kwenye vyuo vikuu humu nchini. Wataalam wa utafiti kwenye vyuo vikuu wanasema kwamba licha ya uwezo wao na ujuzi wa kuendeleza utafiti ambao unalenga kuleta suluhu kwa changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, ufadhili wa kuwezesha utafiti huo ndio changamoto kubwa. Samuel Mariga, mwanafunzi wa uzamifu katika chuo kikuu cha Maasai Mara, alikuwa miongoni mwa watu waliofika katika kaunti ya Kajiado, hasa katika tamasha la kitamaduni kuonesha utafiti wake kuhusu dawa za kiasili.
Get anything valuable if you don't invest. So investing in research is critical, and it is a serious thing to be considered. In fact, I can simply say I recommend to the government of Kenya and any other stakeholders to be considering in putting some money or increasing the research funds.
Only in Kenya, but also globally. So the government needs to take this issue seriously because you see, research and innovation will help entrepreneurship, and yet we have a huge problem of youth unemployment.
Kamishna wa kaunti ya Nairobi David Simiyu amewataka wazazi kutoka katika mitaa ya mabanda kuhakikisha kwamba watoto wao wanapelekwa shuleni. Akizungumza wakati wa hafla ya mahafala na utoaji wa tuzo katika shule moja eneo la Dagoretti Kaskazini, kamishna huyo alieleza masikitiko yake kwamba katika makazi duni 169 ni wazazi wachache ambao walichukua hatua ya kuwapeleka watoto wao shule. Aidha, alimsifu Daktari Moses Wakono ambaye alizindua shule ya sekondari mtaani humo, akilenga kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaohitimu wanaendelea vyema hadi darasa la 10 mwakani.
As far as transitioning from grade 9 to 10 is concerned, I can assure the public that we are all, as a government, prepared. Remember, during the initial stages of the competence-based curriculum, the government made sure that several classrooms were constructed in all schools in the Republic, and those are the same facilities we are going to use in transitioning the learners from grade 9 to grade 10. That last financial year, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, did some kind of affirmative action where he committed 1 billion shillings to all the schools only in Nairobi City County.
We had the launch of our senior school building, which was graced by our Nairobi City County Commissioner. The building we launched today is in preparation for the onboarding of grade 10 learners who are transiting from grade 9 to grade 10 next year. And as a school, we have not only done the building, we have also done the other infrastructure. We have established a modern ICT hub. We have also created extra classrooms as working spaces, workshops for grade 10.
Mamia ya familia zisizojiweza huko